Okay, tuko katika The Orange Concert ambayo tumekutana na kaka yangu Brother Sky. Heshima yako.
Marahaba.
Nilikuwa nakwambia hapa kila nikikuona uwaga na kuganda kwa sababu tunapata vitu vingi sana kutoka kwako.
Oh, nafurahi kusikia hivyo.
Okay. By the way, leo ni siku ya tarehe 8, siku ya wanawake duniani kwa ujumla. Lakini pia katika siku hii hapa Kibongobongo tumeona wasanii wa kike wameungana, which is unusual, haijai kutokea. Tumemwona Zuchu, tumemwona Nandy kwa pamoja. Wewe kama mtu ambaye uko kwenye industry kwa muda mrefu, umelichukuliaje hilo swala?
Ni kitu kizuri sana kikweli. Mara nyingi kumekuwa kuna hiyo imani kwamba wanawake hawawezi kufanya kitu kikaenda wakashirikiana, lakini nimependa kuona kwamba wamekutana na watu ambao ulikuwa hata uwazi kwamba wanaweza kukutana na mtu kama Zuchu na Nandy. Unajua hao wana historia yao, wamewahi kushiriki shindano pamoja la Nigeria kule, lakini walipoingia kwenye maisha binafsi ya muziki kukawa kuna kulinganishwa ambao ukawatengenezea kama uadui fulani, unaona. Lakini tumeona hata kwenye ile event ya Jokate pia CCM pale walikuwa wanaongea, wanakumbatiana, wanafanyaje, unajua ni kitu kizuri sana. Lakini pia kuna nadhani wakati wanarekodi hii ngoma tuliona Angela akiwa na Zuchu pia. Zuchu akahojiwa Zanzibar juzi akisema kwamba tayari, kwa sababu Angela aliulizwa kwamba unatamani nini, akasema anatamani kufanya collab na Zuchu. Zuchu akarepost ile akasema let's do it na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alisema kwamba sio story tu, tayari wameshatafuta mwandishi kuandikia wimbo wafanye pamoja. Kwa hiyo napenda kuona sasa hivi huo ushirikiano baina ya wasanii wa kike ambao ulikuwa utegemei kwamba wanaweza kushirikiana. Kwa hiyo labda siku moja tunaweza tukasikia collab ya Nandy na Zuchu pamoja, najua itapasua industry ya Tanzania.
So far tunajua hizi beef sometimes na huwaga zinasababisha mziki unakuwa. So kwa upande huu wa Nandy na Zuchu, what do you think? Ita drop down kidogo au itazidi kuwapandisha?
Actually ni industry inapokuwa ina watu ambao wanakinzana, hata kama hawana uadui, huoga ni kitu kizuri kwa sababu excitement inakuwa kubwa, huyu ana mashabiki wake, huyu ana mashabiki wake, kuna kushindanishwa, wao wenyewe pia wanapata watu wengi zaidi kwa sababu kuna huo ushindani, au sio? Lakini at the end of the day sio mbaya kama wakija wakashika, sababu hawana uadui wowote wale ule, kwa hiyo wanaweza wakashirikiana siku moja, na ukishirikiana kila mmoja anaendelea na maisha yake kama kawaida. Ina maana kwamba ndio watakuwa marafiki, wao wanatoka tembea pamoja kwenye matukio mbalimbali ama washikaji, au sio? Lakini ikitokea wakafanya kazi pamoja itakuwa ni kitu kikubwa sana, na hiyo inaweza ikawa ina faida kubwa sana kwa industry nzima na wao wenyewe binafsi, kwa maana ya revenue itakayoingia kwa kazi watakayoifanya. Kwa hiyo watafanya kazi, lakini haina maana watakuwa marafiki na ule kushindanisha kutaisha. Yeah.
Speaking about mwezi uliopita, mwezi wa pili, tunafahamu ulikuwa ni mwezi wa mapenzi. Of course kwa wasanii tuliona dramas nyingi, tuliona ups and downs, mpasuko pia wa Zuchu pamoja na Diamond. Tukawa tunajiuliza kwa upande pengine wa Zuchu ikatokea one day kaachana na Diamond Platnumz kwa upande wa muziki wake, most especially tukisimama kwa upande wa muziki wake, unahisi Zuchu atakuwa amesimama kwenye engo gani?
Itakuwa ni challenge kwa wote wawili, lakini kubwa zaidi kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu, Diamond ni bosi wa Zuchu na yeye ndo aliyemtoa, au sio? Na tumeona mifano kasoro Harmonize peke yake, wasanii wengi wakishajitoa WCB wana struggle kidogo, au sio? Kwa hiyo naamini kwamba sawa hii itakuwa ngumu zaidi kwao kwa sababu walikuwa tayari na ule uhusiano wa kimapenzi, na sijui itakuwaje kuona kwamba wameachana alafu wanaendelea kufanya kazi pamoja, kwa sababu huyu atakuwa na maisha yake, huyu ana maisha yake. Kuna wakati Zuchu atakuja kutembelewa na bebi wake pale kazini. Sidhani kama Diamond ataruhusu hiyo kitu, kwa sababu kwa namna ambavyo amemtengeneza hawezi kukubali kuona kwamba kuna mtu mwingine tu anakuja kufaidi.
Kila alichokitengeneza kimefika mpaka hapo. Kwa hiyo ni hatari walichokianzisha, ambacho naamini kwamba siku mapenzi yakija kuisha itakuwa ni, wanasema, it will end up in tears, itaisha kwa machozi mengi sana, sasa kwa Zuchu ambaye mashabiki wa WCB kama unavyowajua, ukijiondoa tu pale wanakata mawasiliano na wewe, inabidi uwe na akili sana. Ni Rayvanny pekee ndo ameweza kumaintain hiyo, kwamba leo mashabiki wa WCB bado wanamsupport na wana uadui naye kwa sababu wame maintain peace na wao. Kwa mapenzi mara nyingi yanavyovunjika, uadui wao lazima uzalishwe, lazima kutakuwa kuna uadui na chuki. Kwa hiyo kwa Zuchu kusimama mwenyewe binafsi itakuwa ngumu na atapata backlash sana kutoka kwa mashabiki wa Diamond ambao watahisi kama amesaliti kambi, na mbaya zaidi labda akiwa na mahusiano na mtu mwingine alafu akawa anashuhudia. Mimi nilishauri kwenye tufanya recap, tumekuwa tukiongea sana hii mahusiano haya, nikasema kwamba kwa sababu wanapendana kiukweli, yani ukiangalia kabisa Diamond anampenda Zuchu, Zuchu anampenda sana Diamond labda zaidi. Ninaamini kwamba Diamond anaweza akamfanya huyu akawa mke wake kabisa. Nikawa nimetoa mifano, tumeona Beyonce na Jay-Z, Alicia Keys na Swizz Beatz, Rihanna na A$AP Rocky na wengine wengi, inawezekana. Kwa hiyo ili iwe safe kwa Zuchu na career yake iendelee kuwa perfect, iwe kubwa pasipokuwa na stress, ni Diamond kumweka Zuchu ndani na kumwoa. So hiyo inawezekana, na kwa sababu wanapendana wafanye hivyo, wasiumizane.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumemwona Zuchu amefungiwa sasa hivi na BASATA kule Zanzibar. So unaweza ukaona pia haya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond yana pushing kubwa kama ulivyozungumza. Back to Zuchu kufungiwa BASATA kutokana na kile kionjo chake ambacho kimetrend kama nyimbo ukipita TikTok kule. Ulikuwa unalizungumziaje hilo?
Wanajua wanasema love can make you do stupid things, au sio? Zuchu aliongea pale, alikuwa kwenye ile mood ana perform, unajua ufikiri sana na amekerwa labda na wanawake, labda amesikia story kwamba labda Diamond yuko nao au nini, na yeye anampenda mpenzi wake. Kwa hiyo pale akawa anawaonesha, anawahakikishia kwamba vyovyote nitakavyofanya huyu ni wangu. Kwa hiyo lile neno lilimtoka, pengine hakufikiria kwamba lingeweza kuwa na impact hiyo. Na unajua kuna huu mtindo upo siku nyingi, hata rappers pia na Roma Nay wa Mitego amekuwa akitumia sana huo mtindo, anaimba kitu alafu akimalizii, lakini unajua kabisa alitaka kusema nini, unaona. Sasa hao wanakuwaga wajanja, hawasemi kabisa, yani hawalitaji neno, hawakupi hints. Lakini yeye aliposema mkuu, sawa, inaweza ikawa mkuki, mkulima, unaona, lakini mtu anaelewa tu kwamba alikuwa anamaanisha nini kutokana na alichokuwa anakiongea nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba hakuwa amekusudia na hakuwa anawaza impact hiyo. Kwa hiyo adhabu aliyopewa, Baraza la Sanaa la Zanzibar limeeleza na nimelielewa kwamba wamemuonya mara nyingi na walimuita hakutii. Kwa hiyo adhabu ile imetokana na yeye kuwa mkaidi. Kwa hapa BASATA General Tanzania, BASATA hii yenyewe wamemsamehe, wamemwambia tu aombe radhi na amefanya hivyo. Kwa hiyo kwa Zanzibar ndo hivyo sasa, ni nyumbani na unajua Zanzibar na sisi tunatofautiana kidogo. Kule dini kidogo iko imesimama sana, kwa hiyo maadili wanazingatia. Kwa hiyo nadhani ni wake up call, ajirekebishe na isimharibie brand, kwa sababu makampuni hayapendi kuona msanii ambaye anafungiwa fungiwa, hawapendi kujiassociate na mtu controversial. Kwa hiyo kwake yeye aiangalie kwa mtazamo huo kwa career yake, sababu at the end of the day wasanii wengi wanapata hela zaidi kuliko, wanaingiza hela nyingi kwenye mambo mengine kuliko hata mziki. Kwa hiyo awe makini kuilinda brand yake, asikubali ichafuliwe na hivi kufungiwa na mamlaka na nini nini. Kwa hiyo nadhani amejifunza, miezi 6 itaisha na hata Zuchu ni msichana anayejitunza, lakini wakati mwingine unajua mziki kama nilivyokuambia, love can make you do stupid things. Kwa amejifunza, naamini kwamba atakuja kuwa clean tena vizuri tu. Yeah.
So far nikikumbuka last time mimi na wewe Tuna had interview, tulimwongelea Diamond kwa upande wa kutrend kwa mwaka 2023, 2023. Akasema kwamba atahakikisha na trend. So far mwaka umeshaisha, lakini still bado tunaona anatoa ngoma and all that. Mwaka jana aliutendea haki, alitrend kama vile alivyosema kwamba atakuwa namba 1 on trending.
Well, unajua trending, huwezi kuwa trending wewe tu muda wote. Sisi tunavyozungumza hapa tuna trend namba 1 na mazishi ya hayati Ali Hassan Mwinyi.
Yeah, nimeona, hongereni sana.
Yeah, asante. Kwa hiyo kutrend mtu yoyote anaweza kutrend, na kutrend mwaka mzima haiwezekani. Na yeye aliongea hivyo akijua kwamba hiyo ni unajua msanii lazima ajivunie. Kwa hiyo kwa kutrend sio issue sana, lakini kiukweli mwaka jana Diamond amekuwa aggressive, kafanya makubwa na pengine aliwaziba midomo watu wengi ambao walihisi kwamba ameshuka, kwa sababu unajua mziki ni kama mawimbi, leo uko vizuri, wanakuja wengine wanaachia hits, hauwezi kuwa namba moja milele. Kuna muda unapoa, wanakuja wengine, unarudi tena, ni kawaida. Lakini kwa mwaka 2023 nimependa attitude yake pia ya kushirikiana na wasanii nje ya WCB. Tumeona alichokifanya kwa Enjoy, kwa wimbo wa Jux, tumeona alichofanya kwa Jinako. Sasa hivi unaona alichokifanya kwenye Mapozi. Zamani ilikuwa ngumu Diamond kushirikiana na wasanii nje ya WCB. Kwa hiyo sasa hivi anafunguka zaidi na pia focus yake kuwa local zaidi, unaona ameweka mbele zaidi collab za ndani. Kwa hiyo yeye ni mkubwa, anajua ndio msanii namba moja tunamtegemea, anapowabeba wenzake inakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo kimuziki 2023 umekuwa mwaka wake, amefanya vizuri na tumeona mwaka huu pia. Na uzuri wa jamaa ni kwamba yuko aggressive siku zote. Yani ni kama underground anavyofanya kazi. Unakumbuka Zari alipohojiwa alisema kwamba ile video iliyoletea shida ile, anasema Diamond alimpa idea kwamba turekodi kitu kwa sababu ngoma naona imepoa. Lakini sisi tulikuwa hatuoni kama imepoa. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye sio wa vitu vidogo. Yani nyinyi mnaweza mkawa mnafikiria labda ameshatosha, ametosheka, lakini bado. Kwa hiyo hiyo njaa na kuwa na moto ule ule, akizingatia na hela hana hela, yuko na moto ule ule, ni ngumu sana mtu kama huko
Pia nilimsikia Mr. Blue akizungumza, anasema kuna kipindi location ilibidi amkimbie. Yani anasema Diamond alikuwa akimpigia simu anamkimbia.
anabizuka sana eh? Yeah. Ni mtu ambaye yuko anafanya kazi mno, unaona. Kwa hiyo haridhiki, ndio the most endorsed artist, ana makampuni makubwa mpaka leo yuko nayo, lakini bado mziki anaofanya kwa njaa. Kwa hiyo shout out sana kwake, na hiyo spirit nadhani ni iwe inspiration kwa wasanii wengine wasiridhike.
Okay, by the way, la kumalizia Brother Sky. Alikiba kesho anatimiza miaka 20 katika game yake ya mziki, na tunafahamu ukimzungumzia Alikiba tumeblesiwa ngoma nyingi sana katika kipindi chake cha miaka 20. So far kwako unamzungumziaje Alikiba?
I think Ali miaka 20 alafu bado ameendelea kuwa relevant, sio kitu cha kupuuza. Ni career ambayo imekuwa very successful. Amefanya yani leo Ali anakula sahani moja na wasanii hawa wakina Jay Melody, Marioo, kina nani. Kwa hiyo kuona kwamba yani bado yuko na ile fan base yake kubwa hivyo hivyo, bado na kipaji kile kile na huoni kwamba ana stop. Kwa hiyo ni career ya miaka 20 yenye mafanikio makubwa. Naona akiendelea kufanya mengi zaidi. Ni mtu ambaye hata kama kuna mambo binafsi yanakuja, labda mambo ya ndoa tumekuwa tukiona akiongelewa, lakini bado yuko focused, hayumbishwi na ameendelea kutoa hits. Kwa hiyo shout out sana kwa Ali kwa kuwa na miaka 20. And by the way, mimi na Ali Kiba in terms of industry kufanya kazi, na mimi na miaka 20 pia. Kwa hiyo nikikumbuka miaka 20, 2004 nimeanza kuongea kwenye radio, miaka ilivyo mingi. Kwa hiyo naelewa namna ambavyo miaka 20 mtu anapitia mambo mengi, ups and downs, kukatisha tamaa, kuanguka, kuinuka. Kwa hiyo miaka 20 ni mingi sana na bado uko moto. Salute kwa jamaa.
By the way pia cha kumwisho cha kumshauri by the way, kwa yeye aendelee kuzidi au azidi kwenye ile peak ambaye tunamuona nayo Alikiba, kwa sababu tukimwangalia Alikiba unasema Diamond kamzidi kwa hiki na hiki na hiki, unajua eh? So kitu gani aongeze kama value yake kama msanii Alikiba, imradi tuzidi kumuona kule international zaidi?
Well, unajua international Ni sio parahisi kiukweli, kwa sababu tumeona hata wengi ambao wanafanya strategy zao, yani Harmonize, Rayvanny, Diamond, unaona hao kweli wana focus kule, lakini still bado ni kazi ngumu. Kwa hiyo simshauri naye aanze kufikiria hivyo kwa sababu itamuumiza. Mi nadhani kwa sisi tuendelee kufanya mziki mzuri zaidi, naamini kwamba itatokea naturally kabisa, kwa sababu ukiangalia njia ambazo wa Nigeria wanazitumia, wale watu wamewekeza kwenye mziki kwa ukubwa sana. Kuna makampuni makubwa yako nje, yako nyuma, mabilionea wako wanafanya biashara za mafuta wanawekeza pale, lakini unaona wasanii wetu wanafanya wao wenyewe, hawana support yoyote. Kwa hiyo kwake mimi nadhani miaka 20 sioni kama atakiwa kuhangaika tena kuwaza, sio afikirie Marekani, si wapi, aendelee kufanya tu mziki mzuri. Naamini kwamba kwa namna ambavyo ataendelea kufanya itatokea siku moja naturally kabisa, itatokea wimbo fulani utakuwa mkubwa na labda uta cross over zaidi ya hapo. Lakini simshauri awe mtu wa mikakati mikubwa mingi ya kutumia hela kwa ajili ya kwenda international. At the end of the day itaishia tu kumfrustrate, na kwa sababu sio parahisi. Kwa hiyo aendelee kuwa hivyo anavyofanya, na humuoni akihangaikia hiyo, amekuwa akifanya yeye mwenyewe na bado jina lake bado ni kubwa sana kwa Afrika. Nigeria, Alikiba wanamfahamu kabisa kwa sababu ameshawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa Rude Boy na wengine wengi. Kwa hiyo mimi napenda yeye kwa sababu haumizi kichwa sana, kwa sababu kule ni pagumu, na ule ufalme ameendelea ku maintain kwa sababu amewekeza zaidi kwenye kufanya mziki mzuri usiokuwa na maneno mengi sana.
Yeah.
Yeah.
Hivi speaking about international music, do you think wa Kenya sasa hivi wanatuonea wivu wa Tanzania na mziki wetu ulipofikia sasa hivi, kama kile kitu alichokiongea Otile Brown juzi? Do you think that's jealousy?
Unajua Kenya audience inapenda sana mziki wa Tanzania, yani wana consume kuliko hata sisi wenyewe, na naamini kwamba mapato hata ya kwenye digital ya Kenya ni mengi zaidi, wasanii wanaingiza kuliko Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho wasanii hawawezi furahi, kama sisi ambavyo tunachukizwa kuona kwamba mapiano wasanii wanakuja wanachukua hela wanaondoka, wa Nigeria ngoma zinalia sana. Kwa hiyo wasanii nawaelewa kwamba wanajisikia kama vile mziki umedominate sana kwao. Kwa hiyo naelewa labda sometimes labda approach inaonekana kwa iko na wivu zaidi, lakini naelewa kilio chao kwamba anaamini kwamba kwa sababu Tanzania hatuwapi nafasi hiyo kama ambavyo wasanii wa Tanzania wanapewa Kenya. Kwa hiyo Otile amekuwa tu labda na namna ambayo ni negative zaidi kuwasilisha kilio chake, ambao naamini sio approach nzuri, lakini kiuhalisia kabisa Wakenya wanapenda sana muziki wetu, na unaonaga sometime waga hata wanawachana wasanii wao kwamba sisi tunasikiliza mziki mzuri tu, mkituletea nyimbo za ajabu ajabu tutasikiliza. Kwa hiyo ni hivyo, ni ule ushindani kama ambavyo siwe pia tunawaoneaga wivu wa Nigeria kwa sababu wametuzidi mpaka unawachukia wakati mwingine. Inaeleweka, lakini tutafika sehemu hiyo kitu itaisha.
Bana brother Sky, mimi nashukuru sana.
Kila laheri.
Yaani ndio maana ukiniona na kung'ang'ania.
Oh, yeah. Kila laheri na kazi njema.
Okay, asante sana.
Haya.